Tunarudi katika hii aya ya watimu al-hajj wal umra. Sasa hii aya tumesema kwamba imeteremka kabla, kwa sababu bila khilaf kwa wanazuoni wa tafsiri aya hii imeteremka am al-Hudaybiyah. Imeteremka am al-Hudaybiyah. Na am al-Hudaybiyah bila khilaf baina ahli al-ilmi waqa'a fi sanati as-sadisa, kwa mwaka wa 6. Mwaka wa 7 ni am Khaybar. Mwaka wa 9, mwaka wa 6 ni am al-Hudaybiyah. Sasa katika am al-Hudaybiyah ndio ikateremka hii aya. Wa atimmu al-hajj wal umrata lillah, na kamilisheni ibada ya haji na umra kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Na mtaona sasa hivi ushahidi kwamba aya hii imeshuka am al-Hudaybiyah am sadis. Sasa hii ni hukumu ya ihram, kwamba anayenuia ihram ni lazima akamilishe. Ukitia nia ya ihram, unatia nia ya kwamba unaingia katika haji paka mwisho, unaingia katika ibada ya umra paka mwisho. Sasa basi, uko uwezekano, unaweza kuwa ni uwezekano mkubwa au uwezekano mdogo, ya kwamba Muislamu akenda akapata kizuizi, maana jambo ambalo linamzuia kwa sababu moja au nyingine, ikamzuia na kukamilisha ibada yake ya hija na umra. Tunaelewana vizuri? Kizuizi aweza kuwa ni adui, yaweza kuwa ni maradhi, yaweza kuwa ni jambo lolote ambalo linaweza kutokea ghafla likawazuia Waislamu au mtu mmoja au kikundi cha watu kutoweza kuendelea na ibada, imma alhajj au al-umra. Sasa kwa ajili ya hukumu hiyo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akakamilisha aya hii mbele yake kwa kusema fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Sasa asli ya hukumu ni kwamba kamilisheni ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Lakini ikitokea kwamba mumefungika, ikitokea kwamba mumezuilika, limetokea jambo limewazuia enyi Waislamu, mmoja wenu au nyote, mkawa hamwezi kutekeleza ibada hiyo, basi hukumu yake ni famastaysara min alhadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadi mahilla. Kwa sasa hapa tunaingia katika kipengele kingine ya kwamba Muislamu anapopata kizuizi kinachomzuia na kutoweza kuendelea ibada ya hija au kutoweza kuendelea na ibada ya umra, kuna ahkam ambazo anawajibika kutekeleza. Na hukumu hizi kuambatana na kwa mujibu wa Qur'an na sunnati Rasuli sallallahu alaihi wasallam ni hukumu tano. Hukumu za nani? Hukumu za nani sala? Ambaye amepatwa na kizuizi, mani ambayo imemzuia na kutoendelea na ibada ya hija na umra, katika lugha ya fuqaha aitwa muhsar. Al-muhsar ni yule ambaye amefikwa na ihsar. Ihsar ndio hii sasa, fa in uhsirtum. Na sasa ili uelewe aya hii vipi imeshuka am al-Hudaybiyah mwaka wa 6, ni ule mwaka ambao alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, yeye pamoja na sahaba zake, wakaja mpaka walipofika Hudaybiyah pale, wakatoa tangazo, taarifa kwa Quraysh waliokuwa Makka wakati ule bado katika mji wa Makka. Wakapewa taarifa bi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashaba yuriduna al-umra, kwamba Mtume na sahaba zake wanataka kuingia Makka kufanya ibada ya umra. Mnakumbuka habari hii? Makureish wakasemaje? Rafadhu, wakakataa. Wakatuma wakilishi wao, watumishi wao, wakenda wakapambana na Mtume alayhi salatu wasalam, wakawasikiliza Mtume alayhi salawatu rabbi wa salamu alayhi, akawaambia yeye pamoja na masahaba, majina lilharb, majina lilqital, hatukuja kupigana, tumekuja kufanya ibada ya umra. Jamaa wakasema fama balu hadhihi silah, mbona basi mmebeba silaha? Zile silaha zikawatia joto, zikawatia hofu, wakawa wanadhani kwamba Waislamu labda wamewapangia kitu. Kwa hivyo mwaka ule Quraysh wakapitisha katika ule mkataba ambao umekuja kujulikana baadaye katika sera sulhu al-Hudaybiyah, kwamba mwaka ule Waislamu hawatofanya ibada ya umra. Sasa Waislamu na sahaba, Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam Atau min al-Madina, wakachukua ihram yao, afwan, wametoka Madina wakaja hadi Hudaybiyah. Kufika pale wanataka kuingia Makkah al-Mukarrama li adai al-umra. Quraysh wako pale wakawazuia, manauhum min al-umra. Madha hadatha baada dhalik? Baada ya yale malumbano makubwa, baada ya mvutano, baada ya sulhu, wakakaa wakaandika mkataba ambao sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakawa na hasira nayo kubwa, wakaingiwa na ghadhabu kubwa mno ndani yake. Mnajua zile bunud as-sulh ambazo ziliwakasirisha mno sahaba Rasulullah alayhi salatu wasalam kwa ajili ya zile dhulma zilizokuwa ndani yake. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam kupitia kwa ule mkataba akawa ashaona malamih, ashaona alamat na isharat al-fath, fathu Makkah inayokuja mbele, akakubali. Hakukubali salawatu rabbi wa salamu alayhi istislaman lidhafi, kwa ajili ya kusilimu katika udhaifu, la, alikubali kwa ajili ya kwamba anatengeza njia ya fathu Makkah salawatullahi wa salamu alayhi. Hikma aliyokuwa nayo. Mahalu shahid ni kwamba pale walipofika sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba wakawa muhsarina, uhsiru, hawakazuiwa na kutoingia Makkah. Kwa hivyo hii aya ikawa ni yao. Fa in uhsirtum, ikiwa mmezuia msiingie kutekeleza ibada ya umra kama walivyofanya Quraysh, famastaisara min alhadi, kwa hivyo tekelezeni ahkam al-ihsar. Ndio hizi ambazo zimetajwa katika aya hii tukufu. Kwa hivyo wakati umekwisha, lakini inshallah taala katika darasa ijayo tutaanza na nukta hii. Kwa hivyo mweke katika sijili mnaorekodi ndani yake, mnaorekodi hii ilmu hii kwamba tuna darasa inayokuja tunaanza na nukta ya ahkamul ihsar, hukumu ya ihsar. Yule ambaye na ihsar, ikhwan, si kwa kuna adui peke yake, bali ihsar inda ulama hata bil marad, kama thabata fi hadith nabii sallallahu alaihi wasallam. Iko ihsar ya maradhi, na leo maradhi yako mengi, tena maradhi mazito mazito. Mtu aweza kuondoka hapa akiwa kidogo na afya yake, mara tu ukifika pale Maka maradhi hayo yamezidi kwa sababu moja au nyingine. Maradhi makubwa mazito ambayo yanakuzuia na kutoendelea na ibada ya umra, yakakuzuia usiendelee na ibada ya hija. Mal hukmu, utafanyaje? Kwa hivyo kuna hukumu tano tumetaja, hukumu tano, 1, 2 mpaka 5 ambazo anatakiwa yule almuhsar kuzitekeleza. Zimetajwa katika hii aya na zimetajwa katika hadithi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Tutazitaja sisi moja kwa moja, tutazitaja hukumu hizi pamoja na kuzitolea ushahidi katika kitabu Allah azza wa jalla.